Hebu subiri, subiri wewe. Hivi una matatizo gani wewe? Hivi wewe kwanza umenipotezea muda wangu wewe. Yaani mimi najua nakuja nakutana na mwanaume nikitoka eka eka eka. Hivi wewe kweli? Yaani hata siamini ninachokiona.
Baby, vipi mbona nikata tena? Mbona nikata?
Yaani wewe hujatahiriwa mpaka umri huo kweli, mpaka sasa hivi hujatahiriwa? Ha? Hivi unajua ni mawazo kukutana na mwanamke? Ha. Ha, yaani toka nitembee huko nihangaike, yaani wewe ndio mwanaume wa kwanza nakukuta hivyo.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize baby nikwambie. Kutahiriwa sio tatizo kubwa. Issue mimi na wewe hapa sisi tukutane kimwili basi mimi nilizike na haja zangu nitoe.
Wewe una akili wewe? Ukutane na nani? Uniletee magonjwa mimi?
Magonjwa gani sasa? Hapo utapata magonjwa gani?
Hey, wewe una akili. Mimi siwezi kusex na mtu wa namna hiyo. Siwezi, kwanza sijazoea. Hayo magonjwa yako wewe ushazoea, wanawake zako kuna zoa zoa hapa magonjwa ni yao. Mimi siwezi. Muone sura yake hivyo, mshiko mwanaume mzima ni haya sawa basi huko utotoni wazazi wako hawajakufanya hivyo. Wewe unashinda kujikaika kwa chukua ukaenda kujifanyia mwenyewe hivyo eh?
Bwana, mimi sina hiyo imani. Mimi najua hivi bwana, mimi ndio niko vizuri. Njoo bwana.
Wewe. Tena ukome wewe mwanzo na mwisho. Muone mbwa wewe. Baki na gozi lako.
Ah, njoo basi.
Koma. Mbwa wewe.
Ah, yaani unanifikisha kileleni alafu unaniacha kati. Maana yake nini sasa? Ah, kwa ajili hivi ndio. Da. Mimi nitajitahidi na chupa mimi jamani. Unajua najua sana nikaa na wewe.
Kweli?
Ila kuna kitu unaniboa sana.
Kitu gani tena mimi?
Ah, hutaki kuja kuishi na mimi nyumbani, alafu unajua mimi niko peke yangu nyumbani. Uje nyumbani tuishi wote basi.
Unaishi peke yako kweli?
Naishi peke yangu. Sina mtu.
Sawa, haina shida.
Ila leo umedamshi, umependeza, sio poa.
Kweli?
Ya, umependeza sana mimi.
Asante.
Na uzuri wako unachangia, maana wewe ni mrembo.
Kweli?
Hivi basi.
Hivi wewe ndugu yangu ndio unataka kusema sikio la kufa lisikii dawa au vipi?
Nini blaza?
Hivi ndugu yangu wewe kila siku kazi ya kubadilisha wanawake tu. Leo huyu kesho huyu, leo huyu kesho huyu. Kwa hiyo hali yako hiyo. Hawa hao unaokuwa nao hao, unakuwa nao chumbani, baadaye wanaenda na kutangazia mitaani. Hivi unajisikiaje? Hauoni aibu?
Sasa vitu gani unazungumza hapa afu mbele ya mgeni wangu? Eh? Huyu shemeji yako bro, kuna muda kidogo kuna vitu vingine inabidi uvunge. Sio kila kitu tena unaviweka wazi, maana yake nini sasa?
Kwa hivyo ulivyo, si ndio? Na hilo dude lako chini huko, si ndio?
Ah ah. Blaza, unajua unanizalilisha afu mbele ya mgeni wangu bwana.
We binti, unampenda huyu?
Ndio nampenda, ndio maana nipo naye hapa.
Eh.
Ndio.
Sawa. Mimi napita. Utakuja kuniambia.
Kuna vitu vingine basi inabidi uvikaushie tu. Sio kila unaponiona unaongea ongea, maana yake nini sasa? Baby.
Kitu gani wewe unakuja bila hata salamu?
Achana nayo yule blaza wako. Hapa ni kusha kwa uchawi wenzetu. Hapo uchawi. Twende. Sasa unaenda wapi mpenzi? Hatujafanya chochote kati ndio muda wa kuenjoy mpenzi huu. Twende ndani basi.
Hivi una akili kweli wewe? Mimi kwenye akili yangu nilijua nimekutana na mwanaume wa maana, mwanaume lijali, kumbe mkono wa sweta.
Baby, sio kuzungumza hapa afu vile vile kasoro yangu isilete sababu kama hizi.
Sikia nikwambie, utakavyoniona tena napita njiani unione kama kituo cha polisi.
Njoo basi, njoo tuongee, njoo.
Koma.
Sasa ndugu yangu, ndio hivyo bwana. Shemeji yako. Unajua siku mbili hizi nilipotea hapa.
Sasa.
Kwa hiyo nilienda zangu Zanzibar kidogo, nilienda kuchukua chombo, nimeoa kabisa.
Kwa hiyo umeoa?
Eh, nishaoa. Bwana, huyu shemeji yako.
Karibu sana shemeji.
Asante.
Karibu sana.
Usicheke cheke sana bwana shemeji yako.
Ah, sawa.
Sasa anaitwa Nana Kipini.
Ah, sasa.
Chombo ya Anta.
Nashukuru kumfahamu.
Sawa eh? Sasa mke wangu chumba changu kile pale kile.
Kile cha mwishoni?
Eh, ndio kilichobaki. Kwingine kule kuna master kule chooni, si unajua? Kwa kuoga kule kule kila kitu kule kule.
Ngoja nimalizane kwanza na ndugu yangu, alafu nakuja.
Ah, shem baadaye.
Maana leo saba ndo zinaanza. Ndugu yangu tuzungumze kidogo maana mimi nikikaa hapa, nikiingia kule sitoki saa hizi.
Hamna shida. Hamna shida, hamna shida.
Ehe. Maana hii ngoma ikiingia ndani sidhani kama nitatoka leo au kesho. Maana saba bwana mpaka ishe sio poa. Ehe. Vipi hapo?
Sasa hivi ndugu yangu, hivyo una akili timamu kweli wewe?
Ndio. Kwa nini ndugu yangu?
Yaani unakurupuka unaenda unaoa, alafu unakuja hapa ndo unaanza unajiongea nye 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 kweli? Eh?
Sasa kuna ubaya gani ndugu yangu? Nikisema na mademu njiani hutaki. Nikiingiza mademu hutaki. Nimechukua chombo ile kutoka Zenji kimevuka maji mpaka kufika hapa sio poa, nimetumia hela nyingi ndugu yangu.
Kwa hiyo umeenda kuoa. Je, umemwambia hata mwenzio kwamba wewe uko chini na nili?
Sikiliza bwana brother. Tuheshimiane. Heshima kitu cha bure. Sawa, huyu mtoto hajui chochote, afu mtoto sijai kumuingilia hata siku moja. Hebu kuwa na mipaka basi. Hivyo vitu tunavizungumza kwa nini sasa? Angekubali kuolewa na mimi yule? Hata kama sijamwambia lakini mimi nitaishi naye hivyo hivyo ninavyojua mimi. Lakini swala unalotaka wewe niende sijui hospitali nikakatwe, mimi sitaki.
Sasa wewe si mbishi. Wewe si unajifanya unajua kuliko sisi. Haya, nenda baba.
Sasa hapo unakuwa kama unanisusia, hujamtaka huyu mke wangu au mke?
Wewe nenda, nimtake mimi kwa kwangu, si umemuoa mwenyewe? Nenda baba. Mimi nipo hapa.
Afu blaza muda mwingine bwana, wewe sema ndio hivyo na wewe labda una uchu. Unaweza kuna zaidi naenda kufanya naanza kuvitumia visaba vyangu unaleta uchu, huo uchu. Naondoka kula saba na mke wangu, uchu huo. Nyo. Umeme upo?
Lakini kwa nini kuniambia mapema? Mimi ungeniambia mapema kama upo katika hali hiyo, ningejua nafanyaje. Ningekushauri tangu hata kabla hatujaingia katika ndoa. Kwa nini kuniambia mapema? Hivi unajua madhara ya kuwa hivyo wewe? Hauyajui. Sasa ngoja mimi nikwambie madhara yake. Kwanza unakuwa haupo comfortable kitandani. Haushiriki kwa amani yani, kiufupi. Pili, hata ukifanya tendo la ndoa hamuenjoy. Na tatu, linakusanya magonjwa yote, yani magonjwa yote ya ngono. Ina maana wewe umekaa na magonjwa ya ngono mwilini mwako bila kujijua. Ni wanawake wangapi umeambukiza wewe? Eh? Mimi sasa nakushauri hivi, twende hospitali ukatahiriwe ili mambo mengine yaendelee. Twende tu ukapatiwe suna.
Yaani mimi tena niende hospitali nikakatwe?
Eh. Ndio.
Ah, baby acha mambo hayo. Nasikiza nikwambie.
Wewe subiri kwanza. Mimi nakushauri hivi kwa sababu nakupenda na hatuwezi tukaivunja hii ndoa kwa sababu ya kitu kidogo tu hicho. Twende ukafanyiwe suna ndo tuendelee na saba.
Kwani lazima mimi kukatwa? Tuendelee na saba alafu tutajua hivyo vitu vingine vinafanyaje baby eh? Acha mambo yako bwana.
Nielewe. Naomba unielewe. Tuende ukafanyiwe suna sasa hivi hospitali.
Unalisema brother mbona? Sawa. Kwa kuwa mimi mke wangu nimekuwa nimekuweka ndani sababu ndo tutakuwa unajua utamu wa ndani na sala za ndani. Sawa. Twende hospitali. Inauma lakini jamani inauma baby bwana.
Jikaze mume wangu.
Inauma mke wangu.
Pole. Utatumia hizi dawa za kukausha utapona haraka.
Kweli eh? Sasa saba sitakuwa imepitiliza mke wangu.
Tunaanza upya.
Tunaanza upya. Sawa, hamna shida. Tutalinyu mke wangu, tutalinyu.
Allah!
Mimi siamini kama ujue.
Allah! Allah!